Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki kwa ngazi za vilabu, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili tarehe 5 ya mwezi wa pili 2023, ukiwa ni mchezo kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kumbukwe Al Hilal ndiyo timu ambayo iliweza kuitoa klabu ya soka ya Yanga kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuqualify kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba Sports Club waliweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuitoa Atletico Petro kutokea kule nchini Angola. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu Simba pamoja na Al Hilal ni kipimo tosha kuelekea katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Al Hilal Omdurman wameweza kukaa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na tulishuhudia mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Namungo wakatoa sare ya goli 1-1, huku mchezo uliofuatia walicheza dhidi ya Azam na Azam waliweza kuchezea kichapo cha bao 1-0. Sasa ni zamu ya timu ya soka ya Simba kuweza kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudani. Ikumbukwe Simba Sports Club pamoja na Al Hilal Omdurman katika historia ya vilabu hivi ndani ya miaka ya hivi karibuni, basi vilabu hivi vimekutana mara mbili, na katika mara mbili hiyo Simba aliweza kualikwa kule nchini Sudani katika michezo ile ya kirafiki dhidi ya Al Hilal na Simba alifungwa bao 1-0, huku Simba naye pia alishawahi kuandaga mashindano ya Simba Super Cup, na mashindano hayo Simba aliweza kumwalika Al Hilal Omdurman na Simba aliweza kumfunga bao 4-0 Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo tunaona Simba pamoja na Al Hilal Omdurman zimewahi kukutana mara mbili na kila mmoja aliweza kutamba akiwa kwake. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu ni mchezo tosha na ni kipimo tosha kwa Simba Sports Club kuweza kujitambua wapi wanapoelekea katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni muda kwa wale wachezaji ambao wapate nafasi kuweza kuonyesha pale watakapopewa nafasi katika mchezo huu wa kirafiki, kwa sababu ni mchezo ambao utaweza kudetermine performance za mchezaji mmoja mmoja. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ameweza kufunguka na kusema ni mchezo mzuri ambao kila mchezaji atakapopewa nafasi basi ni muda wa kuweza kuonyesha kiwango chake. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akisaidiana na msaidizi wake Juma Mgunda, wameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana. Hii ni kutokana na kuwa na majeraha. Kwa hiyo wachezaji hawa watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni fullback namba 2 Israel Patrick Mwenda, ambapo tunafahamu mchezaji huyu kwa sasa yupo nje ya uwanja akiuguza majeraha yake. Kwa hiyo Israel Mwenda atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Mchezaji wa pili ni Sadio Kanouté aka Putin, ambapo tumemshuhudia mchezaji huyu aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars. Aliweza kutolewa nafasi yake akaingia Sawadogo. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Mchezaji wa tatu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri kupitia Ahmed Ally ameweza kuthibitisha mchezaji huyu amepona majeraha yake, lakini bado hajawa fiti ile 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini habari njema ni urejeo wa Peter Banda. Peter Banda atakwenda kupewa nafasi ya kucheza kwa sababu tayari amesharejea katika kikosi. Basi katika mchezo huu wa kirafiki kocha atakwenda kumwangalia fitness yake na kumpa nafasi hiyo. Ndiyo orodha ya wachezaji watatu wa Simba ambao watakwenda kukosekana, lakini wengine wote wako fiti, wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba. Asante, bye bye.